Kunako mchezo wao wa Kariakoo Derby kwa upande wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara hii leo, kocha wa Simba Queens Yusuf Basigi ameeleza kuwa hatoangalia michezo iliyopita katika michezo yao iliyopita, bali anatazamia kupambana kwa kila mchezo ulio mbele yao. Kocha Basigi amezungumza kuelekea mchezo huo utakaopigwa hii leo dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam na kueleza ni kwa namna gani amekipanga kikosi chake kuhakikisha wanapata ushindi mbele ya wapinzani wao Yanga Princess.
There is a lot of media people to come and then cover the pre-match conference. And I think that is good for women football in Tanzania, what I've seen.
Upande wake kocha wa Yanga Princess Edna Lema ameeleza kuwa mchezo huo anautazama kwa utofauti kabisa kutokana na ukubwa wa timu zinazokutana.
Tunafahamu umuhimu wa mechi dhidi ya Simba na Simba ni timu bora, tunawaheshimu. Ni timu pia ambayo inaongoza ligi msimu huu, haijapoteza mechi yoyote, na sisi hatujapata matokeo mazuri kwa maana ya mechi zetu za mwanzo, lakini mechi ya dabi ni mechi ambayo ina mipango yake na plani yake kuhakikisha kwamba unaenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama timu tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Mimi nafikiri kazi ya mashabiki ni kuisapoti timu, na kila mwalimu anapoenda kwenye mchezo manake anatamani kushinda hiyo mechi. Tunafahamu umuhimu wa mechi ya Simba, ni mechi kubwa ambayo huwezi kuitabiri kwa maana matokeo ya mechi ambazo zimepita. Hii ni mechi mpya, ni mechi nyingine tofauti kabisa. Inawezekana tukawa tuna matokeo mazuri kwenye mechi ambazo zimepita, lakini tukapata matokeo mazuri kesho. Na vile vile kwa upande wa Simba pia wameshinda mechi tatu, lakini haimaanishi kwamba watakuja wakiwa wamebweteka kuamini kwamba wanaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki wanapaswa kutuunga mkono. Hatujashinda lakini pia hatujapoteza.
Dimbani. Dimbani.